Lile swala lake alisema kwamba nataka ajiue kama baba. Baada ya sisi kuondoka, kuna namna yote mliongea mkawa mnajadili labda?
Hamna. Hata hela kunipeleka mimi hospitali, yani unaniacha mimi naoza. Sasa ni mtu unafikiria mtu anakudai talaka, ukiangalia wewe una hali duni.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, tumefika nyumbani kwa huyu Bakari, baba wa watoto kadhaa sita, si ndio?
Watoto sita.
Yeah, tuko naye hapa, tunataka tujue machache juu ya mrejesho wa kile ambacho tulikuwa tumeishia. Nadhani mnakumbuka tuliongea na huyu baba kuhusiana na yeye kutupa hilo swala tulisimamie wenyewe, na baada ya hapo akasema yeye ndo atakayepambana kumpeleka mke wake hospitalini na atashughulikia masuala yote. Tukawa tumempa baraka zetu ili aende hospitalini. Siku ya pili nilikuja sikumkuta, nikaambiwa huyu baba kaenda hospitalini asubuhi, alafu mke wake kalazwa. Siku ya tatu pia hivyo hivyo, na leo hii nimekuja tena na nimemkuta hapa, alikuwa anajiandaa kutoka kwenda hospitalini, ikabidi sasa nimuombe anisubirie ili tuweze kujua nini kinachoendelea. Habari za saizi?
Salama pia.
Safi, kwema.
Kwema.
Hongera, umependeza leo.
Asante.
Hatukuzoea kuwa hivi, leo umebadilika. Hongera.
Asante.
Hii shati ni mpya?
Eh?
Hiyo shati ni mpya?
Mpya wapi? Shati nguo za msaada tumepewa hizo Shelodi kule.
Ah, amepewa Ocean Road. Umependeza sana. Ulikuwa umecheki ukajipima au ulipewa tu ulivyochagua ukatest ukakuta imeingia vizuri?
Ah, wani wale wafadhili wamekuja pale Shelodi, wametuita sisi tumeenda, ndio wametugea nguo kwenye mfuko kama huu hapa. Kwa hiyo kuna nguo mchanganyiko humo, za mama shukuru, za kwangu, za watoto nao wamepata humo humo.
Okay.
Eh.
Sasa hongera.
Asante.
Sawa, nataka nijue siku zile nilivyokuwa nimeongea na wewe ukasema swala la mke wako nalishughulikia mwenyewe. Je, siku ile ile uliondoka ukaenda hospitalini ama uliondoka kesho yake?
Siku ile ile Jumatano nilienda hospitalini na kalazwa.
Mlivyofika, tupe hatua kwa hatua, tusimulie mwanzo mwisho. Mlitoka hapa mkiwa mpo wangapi, mkafika kule ikawaje mpaka leo hii, tusimulie.
Tulienda kule watatu, mimi na mwanangu na mke wangu. Nimefika pale, nikaenda mpaka kwa dokta. Dokta akasema itabidi ana damu 4, itabidi alazwe. Ikabidi mimi nikubali. Kwa hiyo toka Jumatano mpaka leo kalazwa. Kashaekewa tayari damu juzi na jana. Na leo nimeenda ndio nimepewa karatasi hapa nje kununua dawa hii. Na dawa hizi hapa nishanunua hapa, nilikuwa najiandaa kupeleka dawa hizi hapa.
Yaani manake dawa pale hospitalini hazipo, amekwambia kanunulie nje au?
Ah, dawa nyingine pale hamna. Ndio maana nikaja nikanunua huku.
Za kansa. Umenunulia wapi?
Nimenunulia hapo lelini hapo.
Si kuna madawa tu sehemu nyingi hata pale pale nje Ocean Road kule kule au? Au hakuna maduka madawa pale?
Yapo.
Sasa kwa nini usingenunulia pale pale tu, unachukua nje unaingia ndani alafu unarudi nyumbani kupumzika, baadaye tena jioni unaenda. Kulikuwa una haja gani ya kuja kununulia huku?
Ah, sasa huku si nilipewa nguo, nimewahi huku kuja kufua. Kwa hiyo sasa nilipomaliza ndio nikawa nimeenda pale lelini nikanunua dawa na kuondoka.
Hizo dawa kazi yake nini alikwambia au?
Hajaniambia hizi dawa kazi yake.
Kwa mpaka sasa hivi hapa mke wako ameshakaa hospitalini siku ngapi?
Mpaka leo siku ya 4.
Leo ni siku ya 4. Sawa. Na nini ambacho kimeendelea zaidi ukiachana na damu? Kuna kitu gani kingine amfanyia?
Akawa damu na kusafisha kidonda.
Kwa sasa hivi kimepungua kidogo.
Na sasa hivi kidogo akitoi harufu kama hapa kilivyokaa hapa. Akitoi harufu.
Walikwambia labda umekosea vyovyote?
Eh?
Madaktari labda walikwambia ulikosea vyovyote kwenye kumsafisha?
Ah, hajaniambia, wamesema tu dozi ilikuwa haijakamilika.
Dozi ya nini?
Dozi ya mionzi ilikuwa haijakamilika.
Kwa hiyo ilitakiwa apigwe tena mionzi mingapi?
Hajaniambia ipigwe mionzi mingapi kwa sababu ile kapigwa mionzi mara 10. Lakini sasa hajaniambia apigwe mionzi mingapi ndio ikamilika, hajaniambia.
Sawa, nataka nifahamu sasa kuhusiana na huduma kwa ujumla. Waliendelea kuwachaji pesa au waliwaambia yani muanze upya tena, au ile ambayo ilikuwa mmelipa tayari iliendelea kwenye mfumo ule ile ya siku zile mkasema kwamba sijui ameifuta kwenye system? Mlivyoenda ile majuzi sasa Jumatano, waliwaambia ile ile mlikuwa mmelipa ndo tayari ama mkaambiwa mlipie tena?
Ah, tujalipia tena.
Hamjalipia tena. Kwa maana yake toka umeenda hospitalini hakuna gharama yoyote umetoa.
Ana gharama. Gharama ndio hii. Siku ya kwanza nimeandikiwa dawa aina 7. Nika pale pale maduka mle mle ndani nikanunua aina 5. Aina 2 nikaja kununua huku Kiomboi pale. Nikapeleka na kazipokea.
Kwa kule maana yake hazikuwepo hizo aina mbili zingine.
Yaani kule nilipata aina tano, nikakosa aina mbili nikaja kununua huku.
Okay. Sawa, kwa jinsi unavyomtazama mke wako anaendeleaje kwa ujumla?
Sasa hivi anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri. Anakula, anakaa, anaongea vizuri kila kitu.
Anaongea, anakula. Sio tofauti alivyokaa hapa.
Eti. Hivyo ndivyo ambavyo watu walikuwa wanataka sasa. Kuona mtu anaenda hospitalini na kilichochangishwa kinafanya kazi. Unanielewa?
Sawa.
Mtoto wako yuko wapi wa kiume?
Yule mtoto yule kanchukua mdogo wake, kaondoka naye kijijini.
Kwa hiyo naye hayupo.
Sasa hivi nimetoka kunitumia hela maziwa.
Kamchukua mdogo wake yupo.
Yaani huyu mke wangu ana mdogo wake anakaa huko Kibuta, ndo kanchukua kaondoka nayo.
Nasemea mtoto wako wa kiume mkubwa, achana na kale kachanga.
Ndio huyo huyo kashanga. Kanchukua
Mchanga sikachukuliwa siku zile kabla mjaondoka.
ndio yule yule.
Huyu kiume sasa leo kopo yuko nyumbani yuko wapi?
Yaani yule yeye katangulia kaenda hospitali kumpelekea chakula mama yake.
Chakula mnachukuliwa huko nyumbani au hata pale pale kuna chakula anauza mnachukua tu mnalipia?
Chakula kule kule chakula anapewa, lakini sasa anakuambia ubwabwa hawezi kutafuna. Kwa hiyo hapa kaagiza ugali na bamia ndio mwanae kampelekea. Mimi wakati natafuta dawa naambia wewe tangulia mpelekee chakula. Mimi natafuta dawa na mimi nakuja.
Watu vipi wanazidi kuendelea kuchangia?
Sasa hivi hawachangii tena.
Unadhani ni kwa sababu gani? Unadhani kwa sababu gani sasa hivi wamestop kuchangia?
Sijui. Sijui.
Walikuwa wanaona wanachanga hela alafu haifanyi kazi. Walikuwa wanaona wanachanga hela alafu haifanyi kazi.
Haifanyi kazi. Sasa mimi nilikuwa sijampeleka hospitali, sasa hivi nimempeleka, kapokelewa na huduma yao nzuri tu.
Kwa maana yake kwa kawaida wewe unapata nafasi ya kuzungumza na mke wako ukiwa unaenda kule, ama labda hauingii uko unaishia tu kutoa tu vyakula kama hivi dawa na vyakula wanapeleka wenyewe kule juu.
Mimi naongea naye mbona? Nikienda naongea nayo.
Na unaenda hadi wodini. Unaingia wodini kule.
Naingia wodini nakaa naye naongea naye vizuri tu.
Lile swala lake alisema kwamba nataka ajiue kama baba. Baada ya sisi kuondoka, kuna namna yote mliongea mkawa mnajadili labda?
Hamna.
Hamkuongea chochote.
Sijaongea chochote.
Wala wewe haukuendelea kumuuliza.
Sijaendelea kumuuliza.
Uliliona ni la kawaida tu.
Nini chukulia kama masiara tu.
Eti. Lakini alikuwa anamaanisha, unajua. Alikuwa anamaanisha
Ndio.
ni kwa sababu ya mateso haya ambayo anayaona.
Anakuambia uchungu wake afadhali hata kuzaa kuliko kidonda kinavyomuuma.
Kwa sasa hivi hapa.
Sasa hivi kidogo afadhali, hata kenda kule unakuta kalala, kufanya kazi ya kumwamsha.
Kwa hiyo anasema uchungu ni bora kuzaa. Kwa hiyo anasema uchungu wake ni mkali zaidi kuliko hata kuzaa.
Kuzaa kidogo afadhali kuliko uchungu alikuwa anaona yeye ya kidonda. Lakini sasa hivi ipo kule kwa wataalamu, hana maumivu kama hapa.
Anapewa pewa na dawa za maumivu eti. Maneno mengine ambayo anakuambia ni sana sana ni yapi? Maneno mengine ambayo ukikaa naye anakuwa anakuambia mara kwa mara ni yapi ukiwa uko kule hospitalini ndani hizi siku nne zote? Yeye kama yeye mgonjwa.
Hana maneno niambiwa.
Kwa hiyo watumia maziwa kule kwa mtoto wako kule. Hela
Wameniambia maziwa yameisha, kwa hiyo nimeenda kutuma hela sasa hivi.
unatumia shilingi ngapi? Shilingi ngapi unatumia?
10,000.
Na hiyo inakuwa ni baada ya siku ngapi unatumia tena?
Kila siku anatumia lita moja. Kwa baada ya siku 4 ya 5 natuma tena nyingine.
Kwa lita moja 2000.
Kule wananunua lita moja moja. Unajua kijijini kule wananunua lita moja moja kwa ajili wale kule hawana friji.
Chakula pia anakula ile mtoto ni mkubwa.
Anakula tena kule kachangamka kuliko sasa hapa.
Waambie tu ampe chakula sana tu.
Anasema kule anakula na alili kama alikuwa analia hapa.
Kama baba unadhani kwa sababu gani hapa alikuwa analia sana afu kule alikuwa analia?
Kwa sababu hapa yule maziwa alikuwa hapati kwa kutosha, maziwa yule mama kutoka damu 4, unajua maziwa hawezi kutoka. Lakini kule anapata maziwa ya ng'ombe, anakula na chakula anapewa, anakula na analala. Lakini hapa haikuwa kama kule.
Kule najua baridi kule, hamna joto kama hapa, nakaa.
Vipi, hujamisi mke wako? Haujamisi mke wako?
Sasa mimi nitafanyaje wakati mtu anaumwa?
Ndio nakuuliza, umemisi hujamisi?
Ni misi, lakini sasa yeye anaumwa nitafanyaje?
Umemisi nini hasa? Umemisi nini sasa kutoka kwake? Umemisi kitu gani sana sana kutoka kwake? Vile vya kibinadamu ambavyo hata mtu yote anaweza kavisikiliza.
Binadamu vipi sasa?
Yaani hivi nasema umekumbuka vitu gani hasa kutoka kwake, kutoka kwa mke wako, hasa kwa kipindi hichi cha siku 4 ambayo uko naye?
Najua hata kukaa ndani humu naona shida kukaa, chumba ndio naona bonge la chumba.
Acha utani.
Sasa hivi naona chumba kikubwa, lakini mwanzo alivyokaa yeye haka kutwa nzima tunakaa wote humu ndani.
Mnakuwa mnapiga stories za hapa na pale. Kwa sasa hivi cha kwanza umekuwa mpweke, cha pili. Cha kwanza umekuwa mpweke, umebakia peke yako, unajiona chumba kikubwa.
Mtoto hayupo, yupo huko.
Na mtoto pia umemiss. Tena ulikuwa unakaa naye muda mrefu.
Ndio.
Cha tatu. Cha tatu.
Cha tatu anna. Hivyo viwili.
Mtu akikwambia hebu muelezee mke wako ni mtu wa aina gani, utamuelezeaje?
Kwa kweli hapo sielewi tu.
Haujui mke wako ni mtu wa aina gani?
Sielewi.
Mimi nianze kwa kipindi hichi ambacho nimemuona hapa. Mimi nianze kumuelezea mke wako kwa kipindi hichi ambacho nimemuona hapa.
Elezea.
Na kuanzishia alafu utafuatia, sawa? Cha kwanza mcheshi. Cha pili mwongeaji sana.
Sawa. Sawa sawa.
Cha tatu
Na mimi sielewi.
anapenda matani. Anapenda utani sana. Cha nne
Kweli unajua.
yaani mimi eti mimi ndo najua. Yaani wewe mke wako afu ndo nini najua, like serious. Yeah? Yaani mimi ndo najua kuliko wewe. Sasa mimi najulia wapi? Unataka nipe kesi ndugu yangu? Yeah? Unataka nipe kesi?
Ana kesi.
Sasa mimi namjua vipi mke wako kuliko wewe? Mimi nasemea tu zile nani, zile tunapokuwa tumekuja hapa. Mimi nasemea vile ambavyo tunapokuwa tumekuja hapa. Mnacheka, mnataniana, ukimpa utani na yeye anakurudishia utani. Umeona eh? Chochote utakachomwambia anacheka tu, anafurahi, tunapiga mastori sana, muongeaji, mcheshi. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo mimi nimeviona kwa mtazamo wa haraka haraka. Wewe kama baba ukiambiwa umuelezee mke wako vingineo vipi ambavyo si yaweza kuwa tuvijui, wewe unavijua kwa mke wako ambavyo vinakufanya umkumbuke sana, hasa kipindi hichi ambacho anaumwa.
Hizi kama ulivyoongea wewe, anaongea sana, mcheshi.
Na tunataka vya kwako. Tunataka vya kwako, hivi vya kwangu achana navyo.
Kipindi cha nyuma alikuwa anadai sana talaka, sasa hivi anidai tena. Kimya sasa hivi.
Acha utani.
Kipindi cha nyuma, tukigombana kidogo nikitaka talaka yangu, lakini sasa hivi hamna.
Kipindi hicho alikuwa bado hajaanza kuumwa au?
Ndio anaanza anza
Kwa nini alikuwa anakuambia anataka talaka yake?
kutokana na hali duni.
Yaani alikuwa anakuona maskini hauna kitu.
Hela kwenda hospitali hamna. Basi nikasema nipe talaka nirudi nyumbani.
Kwa kanona hapa huyu tunachotani. Ameshakwambia zaidi ya mara ngapi kwamba anataka talaka?
Mara nyingi tu.
Mlikuwa mnagombana tu au ilikuwa ni kawaida?
Kipindi kidonda kinaanza mara nyingi tu aliniambia.
Bwana naomba talaka yangu.
Nipe talaka yangu, hata hela kunipeleka hospitali huna.
Sasa tunafanya nini hapa? Hauna maisha.
Mimi gani?
Mwanaume gani hauna hata hela kunipeleka hospitalini?
Huna hata hela kunipeleka mimi hospitali, yaani unaniacha mimi naoza. Lakini sasa hivi hayo hakuna tena.
Unadhani kwa sababu gani sasa hivi hasemi tena?
Kwa sababu anatibiwa.
Yeah. Hivi hata ile kipindi umenipigia simu ilikuwaje kwaje siku zile unipigia kaka, mke wangu anaumwa.
Yaani kidonda kimerudi ghafla, yani kidonda kimerudi, yani nashangaa hata mimi.
Yeah. Siku hiyo sasa ulipatia wapi namba yangu kwanza mpaka ukanipigia?
Na basi ilikuwa kwenye nani ile message zako zilizokuwa unanipigia, unaniambia nakuja nipo hapa. Sasa sijafuta.
Ah, okay. Lakini namba hujaisave.
Namba sasa hivi ndio nimesave.
Kwa mfano ungeikosa namba yangu ungefanyaje? Labda hata message ingekwaga hakuna. Kwa mfano ungeikosa namba yangu hata message zingekwaga hazipo ungefanyaje?
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Si ndio nimehangaika, nimeenda hadi ITV. Nimeenda hadi ITV.
Mambo yakawa mazuri kule.
Hamna. Ana mambo kwa mazuri.
Hujapata shilingi 100 kule. Hujapata kwani kule?
Kule. Yapata yule ambaye kwa nani kanipa nauli buku.
Alafu kufika hapa kuna mama akatuma 3,000 na kuna mwingine katuma 1,000. Alafu kuna mwingine kasevu namba, huyu nimesevu namba. Nikipata nitakutumia hela ndio ji.
Jumla ukapata 5,000. Ukapata 5,000.
5,000 tu.
Si tukapambana ukapata milioni.
Ni milioni haijafika.
Bado hajafika eh?
866,000
Laki nane?
na 66.
Ah, tunaitafuta milioni sasa hivi. Tunaitafuta milioni. Yaani inaenda kutimia milioni. Sasa hivi 866,000. Ikiongezeka tu elfu thelathini na ngapi? 34,000 tu tayari hapo nakuwa 900,000. Ikiongezeka 100,000 tunakuwa tuna milioni. Kwa hiyo 1,034,000 bado. Inakuwa imetimia milioni.
Hapa kwenyewe hapa ndio nishatoa 10,000, nimenunua dawa hizi. 10,000 nimemushia mtoto, nimetoa 20,000.
Hamna shida, ndo matumizi yenyewe haya. Sisi tumeiweka hiyo kwa ajili ya mambo hayo hayo.
Sasa
Umeshanielewa eh? Kwa maana yake sasa alikuwa akikwambia nipe talaka yangu, wewe unafanyaje?
Nifanyeje? Mimi naondoka naondoka ji. Nikirudi nakuta kama ugali kapika, nakuta mambo safi.
Asha. Safi. Ila unakaaga peke yako, yani kwa kauli hizo akikwambia, kuna wakati unakaa peke yako unaanza kuwaza.
Nawaza sana ni.
Unakuwa unawaza kitu gani hasa?
Sasa mtu unafikiria mtu anakudai talaka, ukiangalia wewe una hali duni. Lakini ukishamwacha wewe utapata wapi tena mwingine? Huwezi na kupata mwingine. Ndio maana mimi akiniambia nige talaka yangu, mimi naondoka ji. Nikirudi nakuta kila kitu sawia hapo. Hata pengine kama mimi sina hata 100, nakuta katoa hela yake, kanunua tembele, kapika ugali. Akuta ugali hapa nakula. Kwa hiyo
Ase pole, mimi nakuelewa kama mwanaume mwenzako. Hiyo kwetu sisi waga ni fedhea nzito kuwahi kutokea kuliko zote. Mtu anakuambia bwana wewe kama yani nipe talaka yangu kwa sababu huna hata uwezo wa kunipeleka hospitalini, mimi naoza nikiwa ndani. Ni fedhea nzito sana kwa mwanaume.
ndio alikuwa ananiambia kweli.
Hakutamaniki kujinyonga kweli wewe, na hivi ni mkimya.
Ah, sijawahi. Hamna.
Na haukuwahi kumjibu hata siku moja. Yeye tu akikwambia unachomoka.
Mimi nachomoka naondoka.
Ilikuwa inakukera lakini zile kauli zake, ama alikuwa anatetea tu haki yake kwa sababu alikuwa anaona anazidi kuoza akiwa nyumbani.
Mpaka huko hospitali kwenyewe siku moja akanibwatiza, akawa anataka ugali na bamia, nikamwambia chakula hapa si kinagaiwa hapa. Chakula hapa kinagaiwa. Nadhani siku ya siku sijui watajumlisha chakula na kitanda, sijui tutalipa kwa pamoja, sijui siku ya kutoka sijui vipi. Lakini hapo hapo wewe chakula chakula hali anataka cha nyumbani.
Hadi sasa hivi.
Kama chakula kimepooza. Ndio akaanza kubwata, basi kama vipi?
Mpe tu.
Ndugu zangu wenyewe hawaji na wewe usije vile vile, kaa nyumbani kufanya juzi tu huko.
Hii juzi hapa wakati tumempeleka.
Juzi ni ile siku ambayo nilimpeleka ile.
Akawa anakwambia?
Kanitafutie chakula niletee. Mimi nikamwambia chakula, daktari kaniambia chakula hapa kinapatikana hapa hapa. Mimi nataka cha nyumbani, sitaki cha hapa. Sasa mimi nikamwambia hata ukikataa cha hapa, lazima siku ya siku kutoka lazima bili za soma. Chakula nalipa na kitanda nalipia. Hata ukikataa kula bure tu, bora ule. Mpaka daktari akaniambia bwana wewe sio amri yake kwa sababu kidonda hicho kikubwa. Kwa hiyo anaposema wewe nyamaze tu. Simuitikie.
Yeye ndo akakwambia kwamba kama vipi ndugu zangu hawaji.
Ndugu zangu wenyewe hawaji, si wewe na wewe usije, kaa huko kwa nyumbani.
Kwa nini amekuwa na hasira wakati hapa juzi alikuwa yuko vizuri tu?
Ndio shangaa.
Au hali yake imezidi kuwa sio nzuri?
Hata hivi kidogo afadhali. Tofauti alivyokaa hapa. Hapa kidonda kilikuwa kinatoa harufu.
Hivi mlikuwa mnalalaje?
Mimi kwa siri nini nalala kwangu hapa kuna mchana kama vile ulivyonikuta nasinzia hapa, nalala mchana tu. Jioni ikifika mimi naondoka kwenye shughuli zangu barabarani.
Sawa. Pole mtoto wa kiume, unapambana.
Shapoa.
Ndo maana wewe mwenyewe pia ukawa unamwambia kwamba unataka tu uoe mke mwingine baada zile kauli au zile za zamani.
Sijawahi kumwambia. Sijawahi kumwambia.
Kweli?
Ila kuna siku moja tu nilimwambiaga mimi ningekuwa na hela, nishakuolea mke mwingine, lakini kukuacha siwezi kukuacha.
Kwa nini hauwezi kumwacha?
Hiyo bwana nishazoea, hapo tena uache ile uoe mke mwingine, inakuwa vigumu.
Wewe ndio umeshamzoea.
Hiyo ishanizoea ile.
Kwa kumwacha unaona hapana. Madhaifu yako yote anayajua, ya kwake wewe yote anayajua.
Ndio.
Na hauwezi kuishi bila yeye.
Yaani ile kumwacha vigumu. Ndio maana mimi nilikuwa namwambia mimi ningekuwa na hela ningekuolea mke mwingine tu basi. Lakini wewe sikuachi.
Kwa nini umuolee sasa? Sababu ya kumuolea mke mwingine ni nini?
Si mambo yake.
Mambo gani sasa?
Si kama haya nimkualishia, mtu wewe anatoka wewe unaweza kukaa hapa mnaongea, bwana nipe talaka yangu niondoke bwana, hata hela kunipeleka mimi hospitali huna. Sasa nakaa na wewe nakaa nini? Faida gani kwa na wewe?
Lakini si alisema nakupenda hivyo hivyo kipindi kile mwanzo tunakuja. Na akasema kabisa kwamba hapendi hata ufanye kazi, anapenda mkae wote wakati wote anakuona.
Mimi kaongea tu.
Kwani kwa asilimia kubwa anayetoaga ile matumizi hapa kila siku ni nani?
Mimi.
Haipiti siku lazima ila utoe.
Lazima mimi kama kuomba kufanyaje ipatikane la kula.
Bajeti yako kwa siku ili ule wewe na watoto wako wote, waga lazima uache shilingi ngapi nyumbani hapa?
Na hela ya kuacha. Yaani hela kwa kweli mimi nikienda barabarani kule ninachopata nanunua kila kitu nakuja nacho hapa basi.
Hautoi hela.
Sina hela ya kutoa.
Kwa hiyo je, kumpa mke wako hela kwambia hii ya matumizi mke wangu hata 5,000 3,000?
Ya kutumia mwenyewe shai kumpa. Lakini sio ya chakula cha nyumbani ah.
Mara ya mwisho ulimpa mke wako lini hela ya kutumia?
Pata hela nanunua chakula kinakaa ndani. Basi mimi nikirudi huko mboga nini nini narudi nayo.
Kwa hiyo ukiachana na chakula na hela ya chakula, ushisha kumpa mke wako hela?
Shawahi kumpa, nikipata nampaga.
Mwaka huu au mwaka jana?
Mwaka jana, mwaka huu sijapata hela.
Toka mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi mwezi wa 10 tunaenda. Toka mwezi wa kwanza mpaka mwaka, yani tuseme toka mwaka umeingia haujai kumpa hela, lakini mwaka jana ulikuwa unampa.
Kabla hajapata kidonda kile nilikuwa nampa, nilikuwa napata hela, lakini sasa hivi
Kidonda kile kina zaidi ya miaka 3 kile.
miwili bana, sio mitatu.
Ni miwili eh? Okay.
Naenda mwaka wa pili.
Kinaenda mwaka wa pili au mwaka wa tatu?
Wa pili, wa tatu.
Sasa kama mwaka jana nimekuja, mwaka jana hivi nilikuja mwaka huu. Mimi nimeanza kuja mwaka huu, mwaka jana.
Mwaka jana. Mwaka jana.
Mwaka huu bwana.
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Mara kwanza wewe ndio nikachangiwa laki na ngapi ile? Sio mwaka jana ile.
Sikumbuki. Tenda kuangalia kule YouTube.
Mwaka jana.
Sasa
Mwaka ule lakini kwenye mwezi wa 5 hivi ilikuwa.
mwaka jana mimi sijaja huko kabisa.
Mwezi wa
Lakini si umeshamsamehe makosa yake, mapungufu ya kawaida ya kukwambia nipe talaka.
kwa sababu dokta kaniambia itabidi nisamee basi nisiwe na jaziba nayo, yani nilivyoenda kule nimwangalie anavyoongea mimi ninyamaze tu.
Mpeni bamia. Bamia unajua ni mboga nzuri sana
Ndio anapenda yeye kila siku gari na bamia, gari na bamia kila siku.
eh? Sio mbaya. Bamia tu ambaye inakuwa na nyama labda au chochote au ni bamia tu.
Bamia na samaki.
Lakini ukimpa anakula anashiba.
Bamia na samaki kimpa nakula.
Sasa hujaniambia bajeti yako kwa siku na yani vitu ukipata shilingi ngapi ndo unanuaga huko kabisa unakuja na vitu.
Sasa hela yenyewe
Hiyo hiyo tunataka tuijue. Hiyo hiyo tutajie.
ya nayotumia mimi kwa siku.
Ambao unatumia hapa na familia yako.
Kwa sasa hivi
Kipindi ambacho wako wote hapa.
sasa kipindi kile sina hela, wewe kwingine unaweza kupata 3,000 ndio hiyo nanunua vitu naleta, anapika tunakula, mchana tunashinda, tunakula usiku.
Kwa nini usiku sio mchana?
Kutokana mimi sina hela ya kupata.
Sema fanya mchakato, toa buku kanyoe.
Sawa.
Tumeshachangiwa, toa buku tukanyoe hivyo. Toka mwezi wa 5 tumenyoa mpaka leo hii.
Siwezi kutoa hela kufanya mambo ya kinani wakati mke wangu yuko hospitali kule.
Unanyoa tu 1000 sio kitu. Ukae tu sawa ili mradi usikae kinyonge tu. Ukienda hospitalini vizuri au hata 500 kwa ajili ya kutengeneza ndevu vizuri. Nywele zako zimekaa vizuri, ndevu zimepangika vizuri, zipunguzwe punguzwe mdomoni nini zikae vizuri.
Haya.
Si ndio?
Taenda kupunguza.
Kwa hiyo mwambie chochote mke wako, ongea tu maneno mazuri ili akipata wasaa siku moja huko hospitalini hata akaona video yako, haone maneno mazuri kabisa ambayo unaweza kumwambia mke wako jioni ya leo.
Nimwambie
Mwambie chochote kizuri tu kama sehemu ya msamaha, kama ulishawahi kumkosea, Mwambie jinsi ambavyo unampenda, chochote tumwambie. Sema sasa usiongee kisela, maana wewe bwana umeathiriwa na usela sana. Ongea kama ongea ni kirijal.
Mimi sina kitu cha kuongea bwana.
Mwambie bwana.
Kweli.
Last one.
Sina kitu cha kuongea kwake.
Hauna chochote cha kumwambia kizuri tu mke wako?
Sina kitu cha kuongea kwake. Mimi naomba tu.
Nakwambia sema mke wangu.
Eh?
Sema mke wangu.
Mke wangu.
Mke wangu.
Mke wangu.
Nakupenda sana.
Nakupenda sana.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe kama nimekosea.
Nakuahidi.
Nimwahidi nini?
Sikiliza.
Kuahidi kitu.
Sasa si mke wako, kwa nini usimwahidi? Unamwahidi hautomkosea tena.
We, hiyo si.
Kwa hiyo wewe uko tayari kuendelea kumkosea?
Si kukosea ipo, lazima utakosea tu, iko siku.
Mwahidi basi at least ajisikie faraja kule alipo.
Eh?
Mwahidi ajisikie faraja kule alipo.
Hata mimi sina kosa lolote kwake sasa.
Hivyo mara mwisho kumwambia mke wako unampenda ilikuwa ni mwaka gani? Wakati tunamchumbia. Wewe swala la kumwambia mtu unampenda unaliona gumu kweli?
Ndio.
Miaka mingapi imepita? 20. Ushawahi kumwambia neno zuri lolote kweli mke wako, ile tu la faraja tu, yani ili ajue kwamba mume wake bado yupo, bado anampenda.
Ukimwambia nakupenda anasema simpende mke wako wa kwanza nipende mimi.
Na yeye tena Mswahili yule ana maneno vya hapa na pale.
Anaambia simpende mama Mbegu nipende mimi, wewe si muongo wewe.
Sasa wewe pako umemuoa uko naye ndani hajui kama unampenda.
Ndio wako umeambia mimi wengi kwa sikupendi mimi ningekaa na wewe mpaka leo, toka 2001 mpaka leo.
Mpaka leo imagine.
Ile miaka mingapi mpaka leo?
Miaka 23 upo naye hapa. Alafu aamini kama unampenda.
Eti amina, nikimwambia nakupenda anasema unipende mimi muongo, nampenda mama Mbegu kwa unipende mimi.
Mama Mbegu ndo vipi? Yaani kwa nini Mama Mbegu?
Mke wangu wa kwanza ni mwacha.
Ndo anaitwa Mama Mbegu? Hilo jina mmempa au? Au ana mtoto anaitwa Mbegu?
Jina amempa hilo. Amempa huko huko kwao.
Kwa hiyo anaitwa Mama Mbegu.
Ana watoto wawili, Mbegu na Zai.
Huyo Mbegu ni wa kiume au? Wewe ndio ulimpa hilo jina mtoto wako?
Sio mimi.
Au watoto ni wa kwako? Wa kwako kuwazaa?
Ndio.
Sasa ilikuwaje ukamwacha mke wako wa kwanza, mke mkubwa?
Kataka mwenyewe talaka, ukitaka talaka unampa.
Sasa mbona hujampa huyo?
Huyu. Huyu siwezi kumpa talaka huyu.
Sasa ni yule na huyo ana utofauti gani? Wote si ni albino lakini.
Ile ya kwanza nkorofi.
Alikuwa anakupiga.
Ya kwanza ile kuchukua vitu aone hasara kugonga nacho kokote.
Hasira zake za kushikana vitu, anza kaja akakuchoma kisu milango.
Ndio kwa tabu. Anaweza akachukua hata stuli akakupiga nayo kichwani.
Una akili sana. Una akili sana, leta mkono. Una akili sana. Wanawake wa design hiyo, umekaa tu mtu anachukua stuli, utakuja ushangaa na kupiga moto.
Ndio.
Kwa hivyo sio watu wa kutengeneza maendeleo nyumbani, kwa sababu yuko tayari kuvunja chochote kwa sababu ya kutimiza tu hasira zake. Anajisikia tu raha tu kwamba nimempiga na TV huyu au nimevunja kitu fulani. Sio watu wa kuwa nao.
Ndio, ndio maana mimi mwacha kwa sababu ya hiyo. Gofana kidogo anachukua stuli au kitu chochote anakurushia.
Wakati wewe umepambana maskini ya Mungu, umenunua stuli 40,000 sijui 60,000 sasa hizi. Yaani umepambana umetafuta vitu alafu tena nataka kupiga navyo sasa.
Yeah.
Kwa hiyo yuko wapi sasa hizi?
Ipo Kibaha kwao.
Kashaolewa tena.
Sijui, mimi sijaenda kule.
Toka mwaka 2001 umemwacha 2000.
Mwaka sio 2000, mara 99.
Ndugu yangu umekula chumvi wewe. Unajua watu kuangalia wakajua na miaka 20 nani 30 40 hivi. Kumbe una 50 na kitu. 50 ngapi sasa hizi?
54.
54. Upo sana babangu.
Eh?
Upo sana babangu. Babangu ana watoto 7, alafu mtoto wake wa kwanza. Mtoto wake wa kwanza. Sawa. Wa 83. Imagine. Wewe umechelewa kuzaa.
Ndio, mtoto wangu wa kwanza mimi mwaka 97.
Sasa 97 huyo ndo mdogo wangu anayenifuata mimi.
Mimi ndo mwanangu wa kwanza.
Umechelewa sana ndugu yangu. Lakini si haba, na mpaka saizi bado unazaa. Plani yako ilikuwa kuzaa kufikisha watoto wangapi? Sasa hivi una watoto 6.
Basi.
Ndio basi tena. Kabla ya huyu mtoto kuna mlishaisemaga tumeshamaliza kuzaa, maana naona huyu wa mwisho ndo ameachwa mbali sana na wenzake. Au alikuja kwa bahati mbaya.
Hamna.
Mlipanga mpate katoto cha mwisho. Lakini mbona ameachana mbali sana?
Huyu mtoto wako wa mwisho na yule anayemfuatia wameachana miaka mingapi?
Wameachana miaka mingi. Wana miaka karibu 15. Anakuja kupatikana huyu.
Watoto 6. Tumewaona tu watatu. Watatu wengine wako wapi?
Huyu hapa nimezaa naye wanne na wawili wako kibao.
Sasa ndugu yangu, nenda hospitalini. Tutazidi kuongea. Mimi naamini mke wako anakupenda, naona mpenda na naamini mtaendelea kuwa pamoja na tutahakika atarudi salama na mambo yote yataendelea vizuri, sawa eh?
Sawa.
Naomba utupe taarifa kila kinachoendelea. Namba yangu isevu, mabadiliko yoyote, taarifa mpya nzuri kwa mbaya, naomba utujulishe.
Sawa sawa.
Na kila unaporudi nyumbani jitahidi basi utujulishe ili sio tunakuja mapema, sawa?
Haya.
Kwa sababu tunakuwa na gharamika mafuta gari unakuja hadi huku. Alafu naambiwa hayupo ameondoka. Juzi tumekuja asubuhi tunaambiwa hayupo, hayupo. Da, jana unaona? Kwa hiyo kidogo inatupa hasara.
Sawa sawa.
Bwana, unajua tulipi sisi tumejitolea.
Sawa.
Kwa hiyo tukiweka mafuta nataka kale kama mafuta iwe cha 30,000, 40 au 50, tumezunguka watu 5 5 siku nzima, tukirudi tumetulia, tumeshatoa hela yetu kwenye mafuta, sawa?
Sawa.
Haya bwana, watajie namba yako pia endelee kukucheka.
0684 30 62 62.
Sawa bwana Bakari.
Bakari Mlala.
Haya bwana. Haya ndugu zangu, Bakari Mlala huyu hapa, tumpigane story mbili tatu. Tukija siku nyingine tutaongea naye mengi zaidi tuyajue ya familia yake. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.